Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri, asubuhi nyingine nzuri Bwana ameifanya, nasi tutaishangilia na kuifurahia. Bila shaka umeamka salama na kwa mapenzi ya Mungu uko tayari kuendelea kuomba kwenye maombi ya asubuhi ya mashujaa. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako. Asante wewe ambaye unatufuatilia kwenye vipindi mbalimbali. Unatufuatilia kwenye maombi ya kundi la WhatsApp, maombi ya mashujaa, maombi ya msaada wa Yesu kupitia Esther Masanja usiku saa 7, na lakini pia unatufuatilia Evening Glory, lakini pia tunakushukuru sana. Basi endelea kusubscribe, endelea kushare na kucomment tafadhali. Ungana nasi tutie moyo. Lakini unaweza pia ukafanya kitu kwa ajili ya kuboresha vyombo vyetu vya kufanyia matangazo. Mungu akubariki sana. Basi naomba tuanze kwa maombi. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa nguvu zako, kwa heshima yako na kwa mamlaka yako. Basi Mungu tubariki tunaposikiliza neno la asubuhi ya leo, tupe kuelewana nalo na yale tutakayojifundisha Mungu yakawe halisi katika jina la Yesu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Jana tulijifundisha kwa habari ya mambo ambayo Mungu anayaangalia ili apate kumwamini mtu. Tukasema ya kwamba ili Mungu amwamini mtu kwa ajili ya mambo makubwa kuna vitu vinne anavitazama. Hakuangalii kwa sababu unasema mimi nabii, hakuangalii kwa sababu unasema mimi ni mchungaji, hakuangalii kwa sababu unasema ni mwinjilisti. Kwa cheo chochote ulicho nacho, uwe daktari, profesa, ili ufanye mambo makubwa kwa msaada wa Mungu, Mungu anaangalia mambo manne. Anaangalia passion ama shauku, anaangalia commitment ama kujitolea, anaangalia pressure au furaha ulio nayo unapofanya mambo ya Mungu, lakini anaangalia dhabihu au sacrifice. Kwa hiyo jana tulijifundisha kwa habari ya shauku. Leo tunataka tujifundishe kwa habari ya commitment. Bwana Yesu asifiwe sana. Commitment au kujitolea. Huku au neno hili maana yake ni kujitolea kikamilifu katika kile unachokifanya, bila kujali changamoto unazozipitia, bila kujali vikwazo vinavyojitokeza. Watu wa namna hii ambao wako tayari kujitolea katika kila jambo linalomhusu Mungu bila kuwa na maswali, bila kuwa na kukata tamaa, bila kunung'unika. Sikiliza, watu wa namna hii Mungu huwaamini kwa makubwa. Kuna watu wanafanya kazi ya Mungu lakini mioyo yao imejaa manung'uniko na malalamiko sana. Sikiliza, watu wa manung'uniko na malalamiko wanamfanya Mungu ageuze sura yake pembeni. Wana wa Israeli ni manung'uniko iliyosababisha asilimia kubwa wakaishia jangwani na kufa, kwa sababu ni kweli walikuwa yanaendelea na mambo ya Mungu, lakini walipokuwa wakikumbuka changamoto na vikwazo wanavyovipitia, ile hali ya kujitoa kwao inaondoka. Wanabaki kunung'unika, wanabaki kulalamika, wanabaki kumtukana Mungu na kumwambia Musa, wewe kwa nini umetuleta huku? Ungetuacha tukafe Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu huwapenda watu walio na uwezo wa kujitolea ili awaamini katika kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu akuamini kufanya mambo makubwa, anawahitaji watu ambao wako tayari kujitolea, wako tayari kumtumikia Mungu peke yake, kumtumikia Mungu bila tashwishi, bila malalamiko, lakini walio tayari kuwatumikia wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanaonesha umuhimu wa kujitolea katika huduma ya Mungu, umuhimu wa kujitolea katika kumtumikia Mungu. Mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana sana. Kujitoa. Haleluya. Sikiliza, huwezi kumpenda Mungu kama hauko committed naye, hauna commitment. Sikiliza, Mungu anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake. Sikiliza, Mungu alionyesha kuwajibika. Kwa lugha nyingine, kujitolea ni kuwajibikia kile unachokitaka kukiishi, kile unachotaka kukifanya. Wapo watu wengi wanataka Mungu awaamini kwa makubwa, lakini hawako tayari kuwa committed. Yaani Wakang'ang'ania, wakawa tayari kukutana na changamoto yoyote, wakawa tayari kukutana na vikwazo vyovyote, wakawa tayari kukutana na shida yoyote kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu anatazama. Biblia inasema macho ya Bwana yanazunguka zunguka huku duniani yapate kuweka kituo kwa watu. Watu gani hawa ambao Mungu anataka aweke kituo kwao? Kwa watu ambao wako committed, watu ambao hawaangalii maisha yao, wako tayari kufa kwa ajili ya Mungu. Sikiliza, mtu wa namna hii Mungu wa mbinguni atamwamini kwa makubwa. Watu ambao wana courage ya kufanya vitu, watu ambao hawasitisiti, watu ambao walikiamini A ni A. Mungu watu wa namna hii anawaamini kwa mambo makubwa. Ukitaka kuaminiwa kwa mambo makubwa, hebu jitoe na ujitoe kwa Mungu bila kuona malalamiko, na ukabiliane na changamoto unazopitia, kwa sababu Mungu anataka uwe mshindi na Bwana atakuamini kwa makubwa. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ili akuamini kwa makubwa, anaangalia commitment yako katika mambo yake. Siku ya leo, hebu anza na Bwana. Amini ya kwamba inawezekana kufanya mambo makubwa. Hebu ondoa mawazo ya dini, ondoa mawazo ya hovyo hovyo. Mwamini Mungu katika kile unachotaka kukifanya na ujitolee kabisa ili Bwana akutendee. Mkono wake sio mfupi, aliyetenda kwa wengine atatenda na kwako leo katika jina la Yesu, amen. Basi tuanze, tuombe. Naomba unifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, tangu zamani unaangalia watu wanaojitoa kwa ajili ya kupendeza wewe. Naomba unisamehe mimi, kwa maana nimekuwa nina wasiwasi juu ya kujitoa kwako. Nimekuwa na mashaka juu ya mambo yanayonikabili. Wakati mwingine hata ninajiuliza, je, kweli Mungu mimi uliniita au nilisikia vizuri au sikusikia vizuri? Nimekuwa na mashaka hata juu ya hali ninayopitia, na kwa sababu hiyo Mungu uligeuza jicho lako pembeni. Lakini siku ya leo nimegundua kwamba ili uniamini kwa makubwa ninapaswa nijitolee. Basi leo ninaomba uingie moyoni mwangu, uanze na mimi, uamshe nia mpya ndani yangu, unipe ujasiri na uondoe mashaka na hofu, ili niweze kujitoa sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu, amen. Basi ngoja nikuombee mtumishi wa Mungu. Katika hali yoyote, hebu jitoe tu kikamilifu kwa Mungu leo. Bwana atende jambo jipya asubuhi ya leo, na iwe ushuhuda kwa wakati wote. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa aliyenisikiliza na atakayenisikiliza baadaye. Mungu, ninamleta mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamsha ile hari ya kujitoa, ninaamsha ile hari ya kuamini pasipo mashaka, ninaamsha ile hari ya kukutegemea wewe kwa uhakika kwa jina la Yesu, ili ikageuze mfumo mzima wa maisha yake, akaishi kama neno liishivyo na akatende kama neno linavyotaka kwa ajili ya kufanikiwa kwake. Wape uponyaji wanaotaka kuponywa, wabariki wanaotaka kubariki, fungua milango mbalimbali ya maisha yao katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni asubuhi tulivu. Ninaamini Bwana atakuwa pamoja nawe. Usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kushare kipindi pendwa cha asubuhi, Maombi ya Mashujaa. Angalia namba zetu, wasiliana nasi, lakini pia unaweza kuchangia. Mungu atakachokubariki kuboresha miundombinu tuweze kuonekana vizuri kwa utukufu wa Mungu. Ubarikiwe. Kwa heri ya kuonana. Amen.